Wapo watoto wazuri wanavutia, ukicheki uko nyuma amefungashia, tizama kushoto na masela na jimegea, cheza paka chini, kata taratibu.
Hata kama upo mbali, si mbali na moyo wangu, nimeshakupa kibali, ishi maishani mwangu. Mapenzi yako ya kweli yasonge nafsi yangu, ipo nguvu ya mapenzi isoshindwa kati yetu, si leo kuwa awali, nguvu ya tangu na tangu, mahaba kama
Pole sana kwa changamoto ya binti yako.
Okay.
Nimempima na changamoto ambayo anayo imetokana na mshtuko kidogo, hali iliyompelekea kitendo cha kuzimia. Kwa hiyo nimempima pigo ya moyo, lakini pia nimempima msukumo wa damu. Pia nimemwekea maji, lakini kwa drip chupa moja ambayo imeendelea kumweka ajisikie vizuri. Atakuwa sawa. Na naomba tu mtaendelea kumwangalia, kumfuatilia, kujua hali yake, na atakapokuwa na uwezo wa kunywa chochote unaweza kumwandalia maji au juice kidogo. Lakini kuna dawa ambazo nimeziacha pale pembeni ya kitanda. Utatoa tembe mbili, utampatia. Utarudia pia kumpa baada ya masaa 8. Naamini atakuwa sawa.
Sisi tunaendelea kushukuru, maana majibu yako yanatia hamasa. Lakini kiukweli ni kwamba ile taarifa ilikuwa imeleta mshtuko mkubwa sana. Kwanza ukizingatia ni binti wa pekee ambaye niko naye, na mara nyingi huwa sipendi akutwe na vichangamoto vya hapa na pale. Lakini majibu yako pia yananipa hamasa, ninaamini kwamba hali itakaa sawa. Ya, nakushukuru sana. Na nitatamani ukipata tu chance hata kesho unaweza ukarudi pia ukamcheki ukaongea naye.
Sawa sawa.
Akaweza kusimulia anavyojisikia. Akawa na changamoto pengine ambayo hawezi kuniambia mimi kama babake, ni kwa sababu wewe ni jinsia moja naye anaweza akafunguka, akakueleza kitu ambacho pengine anaona ni ngumu sana kunieleza mimi. Kwa hiyo ukipata chance usisite kuja. Karibu sana.
Sawa baba.
Na
basi naomba ruhusa niweze kuondoka nikaendelee na majukumu mengine.
Ruksa, maana kubwa zaidi kazi iliyokuleta umeifanya na imeonyesha mafanikio. Kwa hiyo nafikiri nikuache uendelee na majukumu mengine ya kuihudumia jamii. Si unajua kazi zenu.
Niwatakie siku njema.
Karibu sana.
Nikutakie kuuguza kwema.
Okay. Masumbuko! Masumbuko!
Naam boss.
Come. Wakati natoka hapa nilikwambia Kandi asitoke humu ndani. Ilikuwaje ukamruhusu kutoka?
Boss, toka asubuhi niko getini. Sijui kapita wapi boss. Nakuhakikishia haki ya Mungu, sijui kapita wapi.
Kwa hiyo yani hayo unaona ni majibu unayoweza ukanipa nikalizika naye? Ni majibu gani haya? Yaani wewe ni mlinzi unaniambia hujui kapita wapi?
Nisamee boss. Haitajirudia tena boss.
Hebu toka nipishe. Pisha, pisha, nipishe. Mlinzi wa namna gani wewe?
Ingia.
Umeshindaje dadi?
Niko good.
Mbona kama ulikuwa unalia? Kuna tatizo gani? Niambie dadi. Kuna tatizo gani? Najua unapitia wakati mgumu pindi unapomkumbuka mkeo, na ninajua ni maumivu makubwa sana ulionayo, lakini nipende kusema huu ni wakati wako wa kuweza kusahau kila kitu kilichopita na kuendelea na maisha yako dadi. Tazama, ni zaidi ya miaka 2 sasa imepita tangu aondoke kwako. Utaendelea kuwa hivi mpaka lini? Dadi, naomba nikabidhi moyo wako niweze kuwa tiba ya madonda yako ulionayo moyoni mwako. Tafadhali dadi, sipendi na sipendezwi ninapokuona katika hali hii ya huzuni na upweke. Bado unayo nafasi ya kusimama na kufungua ukurasa mpya na kuanzisha familia yako iliyo bora.
Suzana, asante kwa maneno yako mazuri na yenye faraja pia. Unaweza kuondoka.
Dadi, nakupenda na nitakupenda daima siku zote za maisha yangu.
Uwe na usiku mwema. Asante kwa chakula pia.
Hata kama upo mbali, si mbali na moyo wangu, nimeshakupa kibali, ishi maishani mwangu. Mapenzi yako ya kweli yasonge nafsi yangu, ipo nguvu ya mapenzi isoshindwa kati yetu. Si leo kuwa awali, nguvu ya tangu na tangu, mahaba kama asali kutua kinywani mwangu, kwangu afadhali. Yote mipango ya Mungu. Usaliti, usaliti, kweli moyo unauma. Kuvumilia, kuvumilia, kweli mimi nachoka. Moyoni natonesheka, kuvumilia siwezi. Kila nikiyakumbuka uloniambia mpenzi, nimebaki kusumbuka. Nikiyamwaga machozi, umeuvunja.
Kendi mwanangu, ninafikiri kiafya sasa hivi unaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu Naona mabadiliko yapo na ni makubwa tu. Labda nikuulize kitu mwanangu. Wakati umetoka na marafiki zako, naamini mlikuwa ni zaidi ya watu wawili au watatu, sawa eh? Oh, sasa pengine labda nitake kujua siku hili tatizo linatoka, unaweza ukakumbuka ni kitu gani pengine kilikutokea mpaka ukawa umepata mshtuko labda na nini, vitu kama hivyo, unaweza ukawa unalikumbuka? Kendi, sijawahi kukuuliza kitu na pengine usiweze kunijibu. Labda nikuulize swali lingine. Ninaamini pale mlipokuwa mmekaa ulikuwa pengine unao marafiki zako wawili watatu na kuendelea. Wakati mmekaa pale, aidha kati yenu au mazingira yale, hakuna mtu ambaye ulimuona pengine amevalia labda mavazi meusi au koti nyeusi labda ambayo pengine labda tunaweza tukafikiri labda ndo alipelekea kifo cha rafiki yako? Oh, sorry, sorry my daughter. Bas, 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 bas. Bas, bas, bas. Bas, bas, pole. Pole. Pole mwanangu, pole.
Shem, pole na majukumu. Ni muda mrefu sana naona umekaa peke yako ukiwa mpweke, na unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, na kwa hali ulionayo unaonekana unahitaji mtu wa kufariji. Shem, najua dada yuko bize sana na anashindwa kutimiza majukumu yake kama mwanamke kwako, lakini usijali Shem, mimi nipo kwa ajili yako. Nitakufanya ujisikie vizuri na mwenye furaha kabisa. Kuwa na amani Shem. Seti.
Mwacha! Shem, hivi kweli wewe una akili au umelogwa? Umetumwa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo usirudie huu ujinga. Una shida. Siku ukirudia utaniona mimi ni mtu wa ajabu sana kwenye familia hii. Jinga wewe.
Jambo kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia leo au mada kubwa ya leo ni kuhusiana na mahusiano. Vipi mapenzi na pesa, ni kipi ambacho kinapaswa kuanza? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba je, katika mapenzi kuna haja ya kuwepo na pesa au pesa ina umuhimu gani katika mapenzi? Mimi ni mmoja wa watu ambao pesa katika mapenzi imekuwa ikinichanganya kwa namna moja au nyingine, lakini mfuatiliaji wa H Media unaweza ukatuambia katika upande wa comment section, wewe ni kipi kinakuchanganya zaidi katika swala la mapenzi na pesa? Je, ni kweli ukienda kudate na mtu kwamba anaanza kuangalia ni kipi ulichonacho ambacho kitamnufaisha kwa namna moja au nyingine, hasa kwa upande wa wanawake, kwamba wanawake wanapenda sana pesa katika mahusiano kuliko kitu kingine. Je, wanaume hawawezi kuhitaji pesa kutoka kwa wanawake wale ambao wanawafuata? Ni jambo kubwa zaidi ambalo leo limenifurahisha zaidi. Lakini pia nikitazama kupitia mitandao ya kijamii kuna baadhi ya comment mbalimbali. Namuona mwanadada mmoja hapa ameandika kwamba mimi nilitongozwa na mtu ambaye hakuwa na chochote na nikamvumilia na nikawa naye, lakini pale ambapo alikuja kupata pesa akatafuta mwanamke mwingine wa maisha.
Mume wangu, umependeza sana.
Asante.
Paka akiondoka panya hujitawala.
Mauaji yametokea huko, wewe unakuja hapa kutafuta suti.
Ulikutana na Madamu Ana, sio?
Shemeji yangu hujaanza kumvuruga. Unafikiri nini kitatokea?
Wanajiuliza ni muda gani ataondoka.
Mke wangu, hii kesi ni ngumu.
Afande, suti umeitoa wapi?
Mimi ni mwandishi wa habari.
Uliweza vipi kuchoma ushahidi?
Wala usio na wasiwasi.
Kwa basi acha nikuache ukapumzike na mimi niendelee na kazi.
Ukizingatia yule sio Mtanzania.
Wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida.
Swala la James kukaa hapa nyumbani siliungi mkono kabisa.
Naomba utoke.